الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal na kumtakia sifa zilizokuwa njema kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu katika Uislamu, mengi yamekwisha kuzungumzwa, mada amekwisha kuitoa mwalimu ambayo ilikuwa inatosheleza kabisa kila mmoja kujitafakari hapa ataondoka na kitu gani ambacho alichokipata kwa mwalimu ambaye aliyetanguliza mada. Kilichobakia kwetu sisi ni kuangalia, je, yale ambayo yaliyosemwa ni namna gani tutawafanyia kazi maneno yale, pia na yale ambayo mliowachangia nyinyi machache ambayo mnaona kwamba haya yanafaa kuchangiwa katika mkusanyiko huu wetu wa leo, basi nayo pia yanahitaji tuyafanyie kazi. Kwa mababa yanahitajika kwamba mababa wafanyie kazi yale ambayo waliopewa, na mamama pia vile vile na wao waangalie ni namna gani ambavyo inastahiki kuishi na mtu mpaka kufikia hadi kufikia kuomba mmoja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mmoja ameweza kumstiri mwenzake. Lakini mimi asafi shadidi, katika mwezi huu wa Shaabani utazisikia harusi zilizoolewa ni 30,000, 40,000, 50,000. Lakini ukifikia mfunguo mosi hizo zote zimeondoka, zimebakia ni chache kabisa. Kwa sababu ya vipi? Kwamba tunaingia katika ndoa bila maandalizi, tunaingia katika ndoa bila kuisomea ndoa zetu, tunaingia katika ndoa bila ya kuvumiliana. Lakini mimi nasafisha didi vile vile akina dada, akina mama zangu, Allah amesema wa in khiftum alla tuksitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba ila akhir aya. Ukitaka kufanya hayo yote, kwamba ukitaka kufanya uadilifu mayatima, ni lazima kwamba uingie kwenye kutafuta wanawake waliokuwa wazuri, wawili, watatu, wanne. Lakini Allah mwisho akamalizia kama una uwezo. Kama huna uwezo usije ukaingia katika swala ambalo huliwezi. Lakini mimi nasafi shadidi, kigongo changu kiko hapa kwamba nyie kina mama mkishaingia nyie, basi mnataka wengine wasiingie katika sehemu hiyo. Basi umepiga msumari wewe kama wewe, umesahau kwamba kuna wajane wangapi, umesahau kwamba kuna wanawake wangapi watakaolewe. Wewe ukishashika wewe kama wewe tu, hao wengine wataolewa na nani? Kwa hiyo naacha challenge kwenu nyinyi kina mama, jiangalieni. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Je, kuto uko madarasani, kuto katika vikao vya elimu, lakini hutaki kuelimika, lakini hutaki kutoa fursa, lakini hutaki kutoa maendeleo kwa wenzako. Je, wapi mtafikia? Kwa hiyo wasia wangu mimi ni mfupi tu kwenu kwamba muangalie ni namna gani ambavyo mtu akisema kwamba ataka kuongeza, msiwe wasusuavu wa kwamba hamtaki kuelewa ni kitu gani ambacho kinachoendelea, ili uendelee Uislamu mbele, ili mambo yapate kuendelea kama vile Allah alivyopanga. Chengine mmenigongea msumari, mimi mwenyewe mmemgonga msumari kwamba mnasema kwamba kina baba hamshughulikii mambo yenu. Ni kweli, lakini kwa mujibu wa asa ya mengine yanakuwa yanasababishwa na yule kina mama. Kwa hiyo mimi nasaha zangu pia vile vile natoa tena kwamba kina mama tuwe na uvumilivu juu katika ndoa zetu, ili kwamba yote yanayotokea tukiwa na uvumilivu, basi tutafikia pale pahala. Sheikh hapa aligongomea msumari akasema kwamba kuna wanawake hawataki kutoka katika nyumba. Kweli wameshaachwa na talaka tatu, Lakini huyo aliyoacha talaka tatu ana watoto 9 au 10. Je, atawapeleka wapi? Na baba huyo amemwacha? Lazima uangalie hapo. Wewe baba unamwacha huyo mwanamke ana watoto 9, wapi awapeleke? Wewe mwenyewe mwanamume peke yako huwawezi, yeye mwanamke peke yake hawawezi. Je, bila mashirikiano hapo mtakwenda? Kwa haya machache, naomba mchukue hichi ambacho nilichokitoa kwa ufupi, na namkaribisha, na kuna wawili watatu ambao tunawakaribisha hapa kwamba wataweza kuwasalimia kutokana na mwaliko wetu huu. Inshallah watatoa mawili matatu ili tuendeleze katika mustakabali wetu ambao tulikusudia leo. Wabillahi tawfik.
Tunawakaribisha jamani, mtoto kidogo huyu. Hebu tu kama anataka kunyonya anyonya au nini, lakini asilie hivyo. Asilie hivyo. Anatuondoa katika modi. Tutakaribisha wageni wetu watukufu Bi Khadija na Bi Salma. Kwanza tunaanza Bi Khadija atakuja kusalimia na baadaye tutafuta Bi Salma inshallah. Kwa heshima yao tunaomba waje angalau kuongea na kina mama japo kidogo, dakika angalau moja mpaka mbili inshallah. Tafadhali mashukuru.